Kila mwana Mbarali yupo kwenye MTC? Hapana. Si ndio jamani? Je, kuna mkakati wowote ule wa kuwasaidia wakulima wapate mikopo wadhaminike, si ndio jamani? Wakulima wafanye nini? Wadhaminike ama na mabenki au na makampuni ili tuweze kupata mikopo kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo hili nalo tumeona kwamba tuliombe serikali iweze kulishughulikia. Lakini ndugu wana Mbarali, sisi tuna watoto wetu wako mashuleni wanafanyaga vitu vinaitwa special project. Si mnasikiaga wanatungonga kwa Kiingereza chao special project. Wanatembea huko na huko wanafanya utafiti mdogo mdogo, si ndio jamani? Je, ni tafiti ngapi hizo ndogo ndogo ambazo zinafanyika kwenye sekta ya mchele? Tuombe taasisi mbalimbali, vyuo vikuu wawaelekeze wanafunzi waje kwenye sekta ya mchele wafanye tafiti, ili hizo tafiti ndogo zitusaidie kuibua machangamoto yaliyopo, lakini vile vile au wanaofanya tafiti watakuwa na hamu na kiu ya kuhudumia sekta ya mchele. Mmelipata hili? Kwa hiyo sasa watoto wakirudi majumbani wanasema tunafanya special project form 4. Waulize ni project ya aina gani? Waje kwenye mchele huku nako, si ndio jamani? Njoo kwenye mchele huku nako mfanye hivyo utafiti vidogo vidogo, ili wakifika form 5 form 6 wawe na uelewa wa sekta ya mchele, waupende, wapende hiyo sekta, wasipende vitu vingine ambavyo wanakuwa wamevifanyia tafiti kwa muda mrefu. Uwekezaji kwenye mbegu, ile sijui ni ruzuku ya wazalisha mbegu iongezeke, ili angalau tuweze kuzalisha mbegu, tuwe na uhakika wa mchele mwingi. Sasa hivi NFRA imeanza kununua mchele kwa vyovyote vile, utake usitake, watanunua Mbarali. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mna mbegu ya aina moja, lakini wakienda Kilombero huyu ataleta Kalamata, huyu ataleta Mbawa mbili, huyu ataleta Tuna Bwana, kiasi kwamba ukiweka kwenye ghala inakuwa ni mchanganyiko. Sisi hii sifa tulionayo ya kuzalisha mbegu ya kibiashara, tuihamasishe NFRA inunue huo mchele wa kutosha, si ndio jamani? Inunue mpunga wa kutosha kutoka kwetu. Lakini na sisi wakulima tunaomba tupeleke NFRA mpunga safi, tusipeleke ule mpunga ambao umekojoka, mpunga ambao ukikobolewa utakatika, ndio tupeleke NFRA. Ule ambao umekaa vizuri tunawauzia wafanyabiashara wengine, si ndio jamani? Hii tunaomba isitokee. Wafanyabiashara wakija NFRA akija kununua, basi muwauzie mpunga mzuri na kanuni bora. Tumejifunza, si ndio? Naomba niseme wanajukwaa wa Mbarali, kwa kweli nyinyi ni walimu wa kilimo cha mpunga, lakini bado kuna wengine ambao wamekaa nyuma wanatumia mbegu zao, hawatumii mbegu za kutoka kwa wazalisha mbegu. Nani anaweza kujitolea kwamba mimi kwa kweli nimeng'ang'ania mbegu zangu za kizamani? Natoa zawadi 10,000, 20,000. Basi naomba kwa ukimya huo tuthibitishe kwamba sasa sisi tumehama kutoka kwenye matumizi ya mbegu za kuzungusha zungusha, sasa tunanunua mbegu za kisasa, tunaenda vizuri kwenye uzalishaji. Asanteni sana kwa kunisikia.
Imani Makanyaga ni mwenyekiti wa kongani ya mbegu Rujewa na ni mwenyekiti wa jukwaa la mbegu wilaya. Mimi ni mzalishaji mbegu. Mbarali ni eneo kubwa la sehemu kubwa ni wakulima wa mpunga, na tunahitaji kuwa na mbegu bora zenye uwezekano, zenye ambazo zinazalisha mpunga mwingi. Kwa hiyo tunaiomba serikali na hususan halmashauri ya wilaya ya Mbarali ituongezee wazalishaji mbegu, kwa sababu mzalishaji mbegu mmoja anapaswa alipe 50,000 na wote ambao waliopo hawana kipato. Na saizi tunahitaji wazalishaji mbegu vijana, kwa sababu ni moja ya ajira nzuri. Ukizalisha mbegu wanunuzi wapo. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituongezee wazalishaji mbegu.
Mpisi wa Kuganda, natokea kikundi cha Safi Group kutoka kijiji cha Mabadaga, kata Mapogolo, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya. Nipo kwenye mafunzo haya ya Baraza la Mchele wilaya ya Mbarali. Nimekusikiliza kiongozi wangu afisa kilimo wa wilaya kulingana na ulivyoelezea kuhusu usajili wa wakulima na upande wa mbolea, unufaikaji wa mbolea za ruzuku. Binafsi nilikuwa naomba usajili wa wakulima uwe endelevu kwa sababu Kuna vijana ambao wanamaliza shule za msingi wanakosa kujiendeleza na shule, wanarudi kuwa wakulima. Kwa kuwa hawakuwepo kwenye daftari la usajili, wanakosa fursa ya kupata mbolea ya ruzuku. Lakini kuna vijana ambao wanamaliza kidato cha nne, wanaomaliza vyuo vikuu, wanasubiri ajira, wanajiendeleza na kilimo. Kukiwa na usajili wa wakulima endelevu, itasaidia vijana hawa kupata fursa ya kutumia mbolea za ruzuku. Naomba kwa ufafanuzi zaidi, afisa kilimo wilaya, tunasisitiza na tunakuomba ukatufikishie taarifa hii kwa viongozi wenye dhamana kwamba hawa vijana wanapotoka kumaliza shule za msingi, wanamaliza sekondari, wanamaliza vyuo vikuu, wanaporudi majumbani wanakuwa wanahitaji kuwa wakulima, wanakuwa ni wakulima wapya, lakini ni wakulima ambao hawapo kwenye mfumo kama serikali inavyotaka. Hivyo wanakosa fursa ya kutumia ruzuku ya pembejeo, kutumia ruzuku ya mbolea. Tunaomba sana serikali iwe na usajili endelevu kila ofisi za vijiji, kwenye ofisi za kata, mabango yabandikwe kwamba wakulima wapya wanasajiliwa muda wote kwenye serikali zao husika. Naomba kuwasilisha.